2022 tarehe 16 mwezi wa 8 ndio siku ambayo Naya alizaliwa. Huyu ni mtoto wa Nandy na alizaliwa mwezi mmoja tu baada ya Nandy kufunga ndoa. Of course kama nakumbuka vizuri kabisa, Nandy alifunga ndoa tarehe 10 na mwezi wa 7 hivyo. Sasa baada ya mwezi mmoja tu Naya akazaliwa, na baada ya hapo huyu akawa ni binti wa kwanza kabisa wa Nandy pamoja na Billnass. Hadi sasa hivi Naya anatimiza miaka 2 na watu wengi wanafurahia ukuaji mzuri kabisa wa Naya. Na sasa hivi Naya ameshaanza shule, anasoma shule inaitwa Feza, na hili ni jambo ambalo Watanzania wengi walitamani kujua kwamba Naya anasoma wapi na vitu kama hivyo. Na unajua kuna comments za watu mbalimbali pale Instagram kwamba Naya ameanza shule mapema sana kwa sababu ya uwezo wa akili zake za hapa na pale. Hadi sasa hivi bado hajajua kusema vizuri, bado hajajua kuongea vizuri, lakini ndo hivyo tayari ameshaanza shule. Na kuna video mbalimbali ambazo Nandy anaonekana asubuhi akimpeleka shuleni na mchana pale anaenda kumchukua mtoto wake na maisha yanakuwa vizuri kabisa. Hivyo Watanzania wengi wanampongeza Nandy kwa kumwaisha mtoto wake shule. Unajua kuna baadhi ya watu walihisi labda pengine Naya ana miaka 3 hivi au 4, lakini ndo hivyo, Naya alizaliwa mwaka 2022, hivyo sasa hivi anatimiza miaka 2 rasmi kabisa. Sasa jana ndo hivyo ilikuwa ni birthday ya Naya, na leo hii kuna picha mbalimbali nzuri kabisa ambazo zinamuonesha Naya hapa anachora na vitu kama hivyo, na moja kwa moja nikasema hapana, picha hizi lazima nikuletee hapa na uweze ukamuishi Naya heri ya siku ya kuzaliwa. Huyo ni mtoto pendwa kabisa hapa Tanzania na ni mmoja kati ya watoto ambao wanafuatiliwa vizuri kabisa hapa Tanzania. Hivyo nikasema tukutane kwa pamoja na tumuishi heri ya siku ya kuzaliwa. Of course asilimia kubwa ya watu wengi huko Instagram wamepagawa sana hizi picha, namna ambavyo Naya amevaa vizuri kabisa, namna ambavyo Naya amekuwa na ukuaji mzuri. Na unajua sasa hivi ukimtazama vizuri sana ni kama amefanana sana na Billnass pamoja na Nandy, huku asilimia 50 na huku asilimia 50. Zamani asilimia kubwa ya watu wengi walisema kwamba Naya amechukua kila kitu kwa Billnass, kwa Nandy, lakini kwa sasa hivi ukimtazama vizuri kabisa Naya ni kama amechukua kwa baba asilimia 50, lakini pia kwa mama asilimia 50. Bana, hapo chini uta comment na utaniambia unahisi sasa hivi Naya anafanana na nani hasa, kwa sababu zamani asilimia kubwa kila mmoja alikuwa anasema hapana bwana, Naya amefanana sana na Nandy na Billnass hapa huyu mtoto hajafanana kabisa na Billnass na vitu kama hivyo. Basi tukutane hapo chini, andika comment yako. Mtangazaji naitwa Hansi David HD na hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na story mbalimbali. Nikushukuru sana na nikutakie siku njema rafiki yangu.